Nimeona by the way, nimeona Mosiria pia amekuwa akifanya shughuli mingi hapa Nairobi. Jamaa amekuja kutransform Nairobi mbaya sana.
Ja Mosiria toka tu from out of nowhere tu.
True.
Lakini mtu mwenye alikuwaga tu. So I think kitu amefanya Nairobi sasa, impact yake sasa Nairobi imekuwa ni kubwa sana.
Kweli.
Tuangalia Mosiria, impact yake tangu aanze kufanya hizo shughuli zake.
Amechange vitu mob sana.
Amechange vitu mob sana. Unajua watu wanaangalianga side ingine, hii side ingine negative, the negative part, lakini hapa tuangalie positive part.
Kweli.
Impact yake na Sakaja, tuseme one of the best chief officer mwenye tuko nayo.
True.
Unajua kama we chief officer unafaa kuwa unafanya unaiga tabia ya Mosiria.
Kweli.
Unajua si ati kwa tu chief zinangomaanisha ati sasa uko tu pale unangoja msalo kama jina, inafaa unashughulika.
Kaa jina.
Tuangalie impact yake ku make Nairobi green, vile umesema ni kuondoa uchafu kwanza. Kitu amefanya kitu kwanza ni kuondoa waste.
Kweli.
Juu ulikuwa unatembea pale tao hata huwezi pumua.
Man.
Hata si tao peke yake. Hata tumeona hapo pipeline, tumeona mtaani tu Eastlando, Westlands, wapi.
Pipeline by the
Kuna ile unapata barabara hata hapa Kariobangi kuna barabara fulani unapata takataka ilikuwa imezidi.
Jo.
Takataka imekuja hadi kwa barabara. So unapata hiyo impact yake imefanya hadi siku hizi ukipita mahali kama Kariobangi pale unapata ni kusafi.
Unapata takataka ziko.
Alafu kutembea pia unatembea kwa ile area yenye ni kusafi.
Kweli. Unajua kitu inanibamba na Mosiria ni ameguzia kwote. Si klabu tu peke yake.
Ameguzia.
Hata machache sumona kuna machache zenye ikifikaga Friday ka siku ya leo unapata kuna kesha.
Ameregulate pia. Kuna kesha usiku mzima.
Na ule pasta manze ameka debe, yani jamaa anahubiri na nguvu na ujue ni usiku.
Anahubiri na nguvu. Na ni usiku. Unajua usiku inakuanga total silent.
True. Inafai tu
Na any movement unasikianga tu.
manze hiyo jamaa amefanya kazi fiti man.
Mosiria anafanya kazi mzuri. For example pale karibu na nini? Pale BS, pale karibu na railway station pale. Pale railways hapo. Kuna jamaa fulani hapo kuna uzanga mananasi wengi.
Hawa jamaa manze.
Na hiyo ilikuwanga chafu sana.
Hiyo area inaitwaga Muthurwa.
Hiyo ya Muthurwa huko. Hiyo ilikuwanga chafu sana, lakini unaona impact ya Mosiria kuingilia katikati, unapata siku hizi hiyo hata ukitembea ni pasafi.
Manze. Na unajua hapo hivyo Mtura tulikuwa tunauziwa mananasi zimeoza mjamaa.
Kwa hiyo kama kiongozi unafaa kuwa mtu courageous. Tumeona Mosiria pale ni mtu courage, ako na ile courage fulani ile yenye ni ngumu sana kupata kwa local mwananchi hapa Kenya siku hizi. Siku hizi watu wanaishi na ile uoga fulani.
Kweli.
Mosiria is one of the best chief officer nimeona.
True.
For a very long time Nairobi tumekuwa in dark places.
Kweli. Yo, what's up guys, ni aje Nikolo hapa hivi Creative Television imekam tena kwa street joke kuwaletea vitu mbaya mbaya, si ndio?
Au si?
Yeah man, so Pinches, sijui wewe uko aje leo?
Kama kawaida ni Pinches za Sapa. Karibuni sana to another episode of the Creative TV podcast.
Yeah man.
It's another day, it's another episode. So kabla huja like, huja subscribe hapo. Make sure umetia bell manze. Au sio?
Manze, unajua ukisubscribe manze ndo inakuwa ni anytime tumepost video notification on UI, si ndio?
Unajipata uko ndani.
So nimeona vitu ziki happen manze, umeona, nimeona nani Museveni.
This is the last time I'm vying for president in Uganda. I will never vie again after 2026. So I urge all Ugandans to come out in large numbers and vote for me for the very last time. I have few projects that I want to finish.
Museveni manze amesema ana vie for the last time.
Museveni acha tumpatie kura ya mwisho.
Kura ya mwisho alafu aingie, si ndio?
Alafu aingie, unajua.
Lakini huyo jamaa amerule for long manze.
Amerule for long. Enzi nilikuwa na chop chop, nilikuwa mtoi, kwa na tu Museveni.
Prime. Jo, hata mimi vile nilianzaga primo, tuseme tu vile nilianza primo ama time nilianzaga kujijua. Huyo jamaa bado alikuwa gorezo bado.
Inakuwaga hivyo. Unajua African leaders wanakuwaga na tamaa fulani ya uongozi.
True.
Nakumbuka hadi Mugabe tulimtoa na lazima.
Manze Mugabe alitolewa na lazima. Ni jeshi ilimtoa, si ndio?
Jamaa ameisha hadi mgongo, unaona mgongo anataka kujenga nchi na hata una nguvu ya power.
Lakini bado anaambia watu wanataka kujenga nchi.
Unajua power pia nataka mtu energetic, unaona, nataka mtu mwenye ako energy, anaweza rule vizuri, ako good in decision making.
Manze. True, true. Kweli.
So hiyo ndio leadership sasa.
Yeah man.
So unajua ukishazeeka sana pia kuna penafika. Hata kuna mzee kuna imefika hadi hana ile nguvu.
Ana nguvu. Niliona mjamaa anasema achaguliwe for the last time.
Acha tupatie kura ya mwisho.
Kuna project zenye amebakisha.
Amalize, amalizie.
Sasa mimi nashindwa hizo ni project gani zenye amebakisha? Yani zenye angefanya hizo mwaka zote.
Zenye angefanya. Ndio sasa.
Ni ufala. Unajua uongozi by the Pinches zinakuwaga tamu na ni fupi.
Uongozi inakuanga tamu na ni fupi pia.
So Kama hujafanya vitu zako bana, we time imefika.
Time imefika.
Mi nasema time ya huyu jamaa imefika kwenda home. Bobi Wine, it's high time achukue ile stuff, ndio?
Anafaa kwa sasa hang boots.
True.
Sasa mwenyewe enough is enough.
True.
Hata kama ni kukula amekula ya kutosha, au sio?
Kweli. Yeah man. Nimeona by the way, nimeona Mosiria pia amekuwa akifanya shughuli mingi hapa Nairobi. Jamaa amekuja kutransform Nairobi mbaya sana. Sijui kama umeona hizo vitu.
Ja Mosiria toka tu from out of nowhere tu.
True.
Lakini mtu mwenye alikuwaga tu. So I think kitu amefanya Nairobi sasa, impact yake sasa Nairobi imekuwa ni kubwa sana.
Kweli kweli.
Tuangalia Mosiria, impact yake tangu aanze kufanya hizo shughuli zake, amechange vitu mob sana.
Amechange vitu mob sana.
Unajua watu wanaangalianga side ingine, hii side ingine negative, the negative part, lakini hapa tuangalie positive part.
Kweli.
Jipi tukiangalia background ya Mosiria, mtu amesoma Bachelor of Commerce pia. So ni msomi pia ukimwangalia vile unamuona.
Manze.
Mjamaa amesoma, anajua nini anafanya, unaona pia. Alafu pia tukiangalia Nairobi, Nairobi ni one of the capital city.
True.
Na ni pia ndio center ya Nairobi, ndio center ya Kenya pia. Juu Nairobi, ukiangalia Nairobi ni business center.
Business center.
So unapata vitu mingi zinafanyika inaanga Nairobi tu.
Kweli.
So unapata
Unajua Nairobi hapo hivi back then ulikuwaga ukienda unapata Nairobi ni chafu.
Ndio sasa.
Nairobi imekuwaga chafu, alafu design pia mahawker pia wamekuwaga wengi sana.
Mmekuanga wengi sana.
Unaona? Wajamaa wanauza tu, yani anywhere. Mahali popote mtu amepata anatandika anauza vitu zake, unaona? Unajua tao kuna faigi kuwa na place yenye fai watu wafike ovyo ovyo.
Ovyo ovyo.
Inafai tu kuwa ni clean, yani ni place yenye si kila mtu anaenda ovyo ovyo. But unaona Mosiria vile alikaa manze amerestrict, kuna mabiashara zenye zilikuwa zina happen place yenye at least hata wageni wakikam wanaweza kuwa na reach hiyo place, but so umeona sahii hata vitu zimebadilika.
Watakuwa reach your place. Vitu zibadilika. Si unajua
Ukienda pale Eastleigh for example, maybe ulikuwa unapata wasee manze base yenye hata watu wanafai kuwa na park magari zao, ama place yenye watu wanafai kuwa napita wakienda kubuy vitu, unapata wasee wametandika hapo hivyo.
Usema tendeka hapo hivyo.
Unaona kaa huyu jamaa by the way amekuja na idea fiti man.
Impact yake na Sakaja, tuseme one of the best chief officer mwenye tuko nayo.
True.
Unajua kama we chief officer unafaa kuwa unafanya unaiga tabia ya Mosiria.
Kweli.
Unajua si ati kwa tu chief zinangomalisha ngati sasa uko tu pale unangoja msalo kama jina, inafaa unashughulika.
Kaa jina.
Tuangalie impact yake ku make Nairobi green vile umesema ni kuondoa uchafu kwanza. Kitu amefanya kitu kwanza ni kuondoa waste.
Kweli.
Juu ulikuwa unatembea pale tao hata huwezi pumua.
Man.
Hata si tao peke yake, hata tumeona hapo pipeline, tumeona mtaani tu Eastlando, Westlands, wapi kuna ile unapata barabara, hata hapa Kariobangi kuna barabara fulani unapata takataka ilikuwa imezidi, takataka imekuja hadi kwa barabara.
Pipeline by the Jo.
So unapata hiyo impact yake imefanya hadi siku hizi ukipita mahali kama Kariobangi pale unapata ni kusafi, alafu kutembea pia unatembea kwa ile area yenye ni kusafi.
Inakuwa unapata takataka ziko. Kweli.
So unapata ni mtu mwenye ameshughulika. Unaona for the past 2 years tumeona impact yake hapa Nairobi
Imeaffect pakubwa sana.
imechangia pakubwa sana.
Sana sana.
Na tumeona pia through yeye pia watu wamepata mboka pia, unaona pia watu wapata kazi through yeye.
Watu wamepata job.
So unapata ni mtu anafanya kazi na wasee pia, anafanya kazi na watu pia.
True. Unajua kitu pia inanibamba ni msee, huwezi kuja na bribe. Huwezi mbribe, huwezi mpatia hongo akuache.
Uzi endeyo sasa.
Ni msee anafanya kazi ilimleta hapo.
Uzi patia onga kuache kazi mleta hapo.
Umeona hadi kuna maklabu zingine man, unapataga klabu iko kwa residential area. Klabu ikifika usiku manzee debe na gonga.
Debi na gonga.
Labda unapata hiyo area kuna mtu msick, kuna mtoi, lakini unapata Mosiria ameingilia vitu kaa hizo, by the way ameshughulikia, si ndio?
Ndio sasa. Ameshughulikia. Unajua tukiangalia mambo na noise pollution hapa Nairobi ni kitu imekuwa for a very long time, imekuwa sana ikitusumbua.
Manzee sana sana.
Juu una imagine kuwa residential place yenye klabu inagonga masaa 8 usiku na watu wana stay na kuna watoi pale wanafaa kulala, wanafaa kwenda chuo, kuna watoi wadogo pia wananyonya, unasikia, na pia kuna pia wagonjwa wako ndani.
Jo. Man. Wagonjwa labda.
So unapata yeye amekuja amecontrol sana, amezi control hizo.
Sana.
Sasa ukitembea tembea Nairobi usiku, kelele ndio usikie kelele ni noma sana, ndio usikie kelele.
Ni noma sana. Unajua kitu inanibamba na Mosiria ni ameguzia kwote. Si klabu tu peke yake, hata machurches umeona kuna machurch zenye ikifikaga Friday ka siku ya leo unapata kuna kesha.
Ameguzia, ameregulate pia. Kuna kesha usiku mzima,
Na ule pastor manze ameweka debe, yani jamaa anahubiri na nguvu na ujue ni siku.
amebiri na nguvu na ni usiku. Unajua usiku inaanga total silent na any movement unasikianga tu.
True. Inafai tu manzee hiyo jamaa amefanya kazi fiti man.
Ah, Mosiria anafanya kazi mzuri. Mosiria anafanya kazi mzuri sana,
Hata kama ndio kuwezi kosa na mahaters, lakini yenyewe Mosiria naye anafanya kazi. Mimi namsupport 100%.
hata mimi namsupport.
Juu Nairobi, unajua hapa Kenya pinches Watu ni vichwa ngumu.
Tu ni vichwa ngumu.
Mbona kuna time fulani Mosiria aliendaga kutoa madha fulani wa mahawker fulani tau, walikuwa wanauza sijui mandizi, kuambiwa tu tokeni hapo, hii ni place yenye ifai mahawker wakae. Wale wa madha walikuwa wanatusiana mbaya sana. Sijui kama uliona clip ka hiyo.
Niliona hiyo clip.
So baadhi Mosiria hata kayo kazi ndio anaifanya, lakini ni kazi yake.
Ni kazi yake.
Ndio anajituma.
Na unajua pia si kurahisi.
Si kurahisi.
Juu inaambia control hiyo kelele, noise pollution pale CBD. Juu pia kuna watu wameanza bei kama vile umesema hawkers pia. Unajua kuna watu wenye hawkers pale tao wameanza kufanya hii shughuli ya hawkers kwa kitambo sana.
True.
Na hapo ndo wamekuwa kile wakile familia zao.
Wakile ya familia ama
For example pale karibu na nini, pale BS pale karibu na railway station pale, pale railways hapo kuna jamaa fulani hapo kuna zanga mananasi wengi.
Hawa jamaa manzi.
Na hiyo ilikuwanga chafu sana.
Hiyo area inaitwaga Muthurwa.
Hiyo ya Muthurwa huko. Hiyo ilikuwanga chafu sana, lakini una impact ya Mosiria kuingilia katikati, unapata siku hizi hata ukitembea ni pasafi.
Manze. Na unajua hapo hivyo Mtura tulikuwa tunauziwa mananasi zimeoza mjamaa.
Pale kwa mananasi zingine.
Sijui hizo vitu ni kazi kwa zinaokotwa zinaletwa soko, si ndio?
Unajua ni sawa kwa tuzizo mananasi, lakini area unafaa kuuzia inafaa kuwa pasafi.
Inafaa kuwa safi.
Inafaa kuwa pasafi.
Unajua mwenye anauza food anafaa kuwa na at least anakuwa example kwa makastoma wake.
Ndio sasa. Si ni kama hoteli. Hata kuwe ukienda sasa hoteli, una hoteli hapo nyuma wamefuga ng'ombe.
Ni chafu.
Mimi kuna hoteli nishaendaga hapo nyuma wamefunga ng'ombe.
Wamefunga ng'ombe aje?
Ng'ombe, si hizi ng'ombe za kawaida ya maziwa imefugwa hapo nyuma. Unajua tu ile ng'ombe vile inanukaga inanuka pachafu. Alafu una imagine.
Ni noma.
Una imagine unakaa hapo unakunywa chai una ng'ombe pale inafanya mambo yake. So si environment mzuri, unaona pia.
Si environment fit.
So tumeona Mosiria ameingilia katikati, at least environment sasa ukiangalia Nairobi sasa hii imetransform.
Inachukua shape.
Ukiangalia from hoteli to club, sasa watu wanafuata sheria sasa hii. Watu wanafuata sheria sasa hii.
Kweli kweli. But then Mosiria anafanya kazi man. Umeona ile clip ya ule jamaa mwenye alipatikana pale nini? Jogoo Road. Jamaa fulani alikuwa amejenga keja kwa miti.
Alikuwa amejenga nyumba, nilimuona.
Umeona vile ametransform msee?
Ametransformiwa hadi ameng'ara na ni kama amepewa hadi kazi.
Hadi jamaa sasa ni kama ako na job, aliletewa hadi simu. Hebu niambie watu kama hao by the way ndio tunataka kwa nchi.
Kwa nchi yetu.
Mimi naomba hata siku moja hata serikali ikikuja kubadilishwa, Mosiria abaki tu pale.
Mosiria baki Mosiria bado.
Si ndio?
Mosiria is one of the best chief officer nimeona.
True.
For a very long time Nairobi tumekuwa in dark places.
Kweli. Na unajua kitu inanibambaga nao msee, if anytime umemcall ukamwambia yenyewe huku hivi kuna vitu zinatusumbua, kama uangalie. Ujue jamaa ukam.
Ufika.
Nishaonaga kuna madha fulani alimpigia juu ya harufu tu ya uchafu ya nguruwe.
Na nguruwe.
Ziko uliona kitu kaa hiyo? Huyu jamaa alikam the following day.
Nilifuatilia fuatilia.
So ni mjamaa, yani Mosiria amekuwa tu fiti man.
Mosiria, impact ya Mosiria ni kubwa, ame control air pollution hata ya makampuni pia. Tukiangalia makampuni, kuna zile makampuni zinatoa gas mbaya, watu zinatoa tu uchafu
Kweli. Ama zina dump nini zao kwa rivers.
kwa rivers pia. Tumeona lakini ameng'ang'ana, amecontrol Nairobi.
Sana. I think tunataka watu kama hao. Tukiwa na watu kama hata 100 hapa Nairobi, manze Nairobi inaweza chukua shape mbaya. Juu ile masaa ana control Embakasi, kuna mtu ana control Mathare, kuna mtu ana control Bangu, unaona?
Inachukua shape mbaya. Ndio sasa. Na unajua tuko na chief kila pahali, unajua chief tuko na kila pahali chief, lakini inalingana chief wako anafanya nini mtaani.
Na kweli kweli kweli.
Juu sasa machief wetu wanazembea.
Mika chifu wa huku hata mimi sijaimuona.
Hata kama hata kukuwa na hata kukuaje na nini, yeye utamani tu siku ya baraza ama siku ya mbunge akikam ndio tuna chief.
Jamaa kutoka
Unajua ngoja jamaa kukunga chief wenyu.
Kweli.
Lakini ile masaa mnamuhitaji chief mwenyewe akuangi.
Atokei
Sasa bidii tupige tena Mosiria hadi Mosiria huko atoke kwake huko kote.
ndio akuje.
Atakuja shughulike tu masaibu ya watu hapa, kitu kidogo yenye chief anaweza fanya wa area. So unapata impact ya Mosiria, Geoffrey Mosiria imekuwa ni part nyingine kubwa sana na ametransform Nairobi.
Kweli. Tumekuwa fit. Kweli.
Nairobi sahii tunajivunia. Nairobi pia sahii inajiita Nairobi. Tunaziita Nairobi pia. Si kama kitambo.
Kweli.
Au sio?
Kweli kweli. I think huyo jamaa it's high time manzee, gava pia inafaa impandishe level.
Mosiria ni tano zingine strong.
Lakini huyu jamaa ni msee anachaguliwaga na raia ama ni ofisi inamchagua?
Ofisa, si anafanya, ana work under Sakaja.
Under Sakaja. Kwa hivyo ni ofisi inamchagua si raia.
Ana work under Sakaja. Hata juzi nimekuwa interview fulani ya Sakaja. Alikuwa anaambiwa ambie apatie Mosiria promotion. Anafaa kupewa promotion.
Ndio. Si ndio maana anasema huyu jamaa anafaa kuwa promoted. Juu
Anafaa kuwa anashughulika mambo na health na environment sana sana.
kweli. Kweli. Huyo jamaa anafaa mimi namwambia big up.
Ni big up. Sasa tumeona ni last year ama this year alipewa award, one of the best chief officer hapa Kenya.
Big up. Kweli.
Alipatiwa award.
Sasa ni mtu mwenye impact yake imesaidia. Hata ukienda Eastleigh anasifiwa. Juu kuna hizo ukipita pale Eastleigh unapata takataka imejaa kwa barabara, hata gari inabidi zizunguke.
Eh, man. True.
Hata maresi wanatembea inabidi sasa waeke hadi mamawe ndio waweze kucross.
Kuna kuade na jam ya watu.
Tumeona pia, tumeona barabara pia, tumeona barabara impact yake pia imeleta barabara mingi. Unapata akifanya kazi under Sakaja, tumeona ma construction za barabara zimekuwa ziki happen.
Kweli.
Au sio?
True. True.
So ni mtu mwenye sahii tuseme amechangia pakubwa.
Mosiria amechangia pakubwa sana, pakubwa pakubwa.
Amechangia pakubwa sana. Amefanya job opportunities kwa wase.
Na Bangu hajaikuja, si ndio?
Amekuja, si nilikwambia ile barabara isafisha.
O, ile barabara ili nini pale ilikuwa na takataka.
Alikuja akashughulikia barabara, sahii takataka inatupwa Dandora dumping site.
Ah, watu kaa ndo tunawadai manze.
Watu kama hao nataka hata tukisema tena tano, tano strong anafanya kazi.
Inakuwa kondani.
Despite challenges ziko mingi.
Unajua ziko.
Juu unajua kuna biashara zingine zinaanga na mataikuni. Sasa the moment tumeingia biashara ya msee pia unaleta uadui fulani na yeye.
Kweli. Sama pia una
Lakini mtu mwenye pia ukimwangalia ni mtu ako na courage. Unajua pia kucontrol watu pia vichwa ngumu pia nataka courage.
kweli. Inakuwaga hard eh.
Je, una imagine pale mahali kama Eastleigh ama hata pale Tao, uju kuna ma businessmen pale na business owners na kuna watu wameinvest hapo kwa hizo mabiashara.
Wabigi wenye wamesimamia hizo mabizna. Na wanataka kuziangusha na siku moja.
Na unataka kuziangusha na siku moja. So unapata despite ye kutransform Nairobi haijakuwa rahisi pande yake pia. Imekuwa ni challenge.
But then unajua through Mosiria tumekuja kunotice kuna vitu zingine zina happen tao zenye hatujaijua, ama hapa ama hata mapolisi, labda hata mapolisi wanajua lakini wanakulaga nao watu, unaona.
Hatujaijua. Unakulaga nao.
Mimi nimeona clip fulani manze, kumbe kuna hadi watu wanauza chang'aa tao.
Wako.
Sijui kama umeona clip.
Leono clip.
Eh bana, madam amekaa tu na tuchupa hivi. Hizo chupa zinakaa ni kazi ziko na maji ndani, lakini ukisongea vizuri nuse unasikia ni chang'aa.
Kuna maji ndani. Yeye anauzia vijana, anawaharibu.
Eh, yenda na jo. Ah, hiyo
So tumepata impact ya Mosiria pale umesema imefichua biashara mingi sana.
true.
Unajua hivyo.
Eh.
Hata mimi kuna zile biashara zingine hata kuna kumbuka kuna like last year wale watu wanagonganga mayai wale jamaa unapata hiyo tulia mayai zinawekwa kwa choo.
Eh. Aya.
Choo ndio inakuwa ni store ya kuweka vitu.
Store yao masaa wanaenda home.
So una imagine wewe kuna kugongewa mayai pale, alafu kitu ya mayai ilala kwa choo. So unaweza imagine hiyo situation.
Eh.
Yaani unaleta kitu safi lakini mahali imetoka ni pachafu sana. So unapata yeye impact yake tumefanya tukaona amefichua vitu mingi sana zenye watu wamekuwa kufanya chini ya maji na tumeziona mingi sana.
Kweli. Kweli kweli.
Na zingine hata tumeboeka.
Sana. Na hata si unaona huyo jamaa pia ametumika kutambulisha zile mafamili zilikuwa zime separate.
Zime separate pia.
Unapata boys fulani pale ako kwa street na wazazi wao labda wajui mahali yako.
Wajuma penye yako.
Nimeona hadi kuna Mpakistan fulani alipatikana tao kama ako tu stranded, ni Msiria hata alimchambua.
Alimchambua.
Akampeleka hadi kwao. Unaona?
Akapeleka hadi kwao. So tumeona
So ni idea fiti manze. Mi hata nilikuwa naona maybe mimi hata siku moja nikuje kupata cheo mahali naweza behave kama msee.
beef kama Mosiria.
Si ndio?
Mosiria amefanya
Anakuwa a good example to the society.
good example to society vile umesema.
Unaona? Hakuna kubagua ati yo huu ni lugha fulani ama lugha fulani ama huu amenipatia do, unaona? Inafaa kuwa inakuwa ni same.
Mosiria kila pale anafika.
Kweli kweli.
Chief officer, ushakuwa chief officer unafika kila pale.
True.
Kuna zingine unapata zingine hata ako one man. Sasa ni lazima sasa unapata saa zingine lazima patiwe backup.
Ah, hajai kuwa one man.
Backup ya serikali pia lazima patiwe backup juu hapo unaenda unaenda kudeal na wasi vichwa ngumu pia.
Na watu kweli kweli.
So tumeona impact yake imesaidia watu wengi sana sasa hii. Sasa watu wanajivunia kutembea pale Eastleigh, watu wanamsifu.
Sana. Watu biashara zinaendelea.
Biashara zinaendelea.
Unajua hata kitambo, unajua Eastleigh ulikuwaga uko na duka lakini kuna watu wanauza hapa mahoka mbele ya duka yako, hata wewe mwenyewe duka yako ionekani.
Hata duka pia hata ionekani, hata tao pia.
Tao pia ilikuwa hivyo.
Tao pia ilikuwaga hivyo. Though amejaribu control mahawkers tao, lakini bado.
Tao unajua kweli.
Lakini amejaribu kuregulate. Juu kuna unajua barabara kuna saidia watu kutembea. So unapata saidia watu kutembea ndio watu wamekaa vitu zao hapo wengi. So unatembea usukume kanyaga nyanya ya mtu, mtu akwambia ulipe, lakini hata wewe mwenyewe ndio uko on the right side.
Jo.
Unajua hapa kuna kesi, unajua hivyo.
Kweli.
So amejaribu kuregulate hawkers pale tao.
Ah, hiyo
So, bado lakini unajua bado wako. Unajua bado tuko na makanjo.
bado wako, lakini si kuja tu majioni. Hiyo ni masaa at least hao jamaa ametoka job.
Lakini
Lakini Mosiria nimeona anafanya kazi hadi usiku.
anafanya hadi usiku. Hadi usiku unapata usiku tao anaoshaga usiku tao. Silikwambia tao siku zinaosha usiku. Anda Sakaja pia unapata pia amevaa magwanda pale tao, wanasugua tao, tao inang'ara.
Kweli.
So hata unaona pale zile ma dustbins pale.
Ah, ni fiti, ni fiti.
Ni fiti sana na hivyo ndio Nairobi inafaa kutransform.
Eh, Nairobi by then inafai kuwa,
Yenye hata ukipatikana ukitupa takataka pale unashikwa na unapigwa fine.
yeah. True.
Ndio pale unapata kila pale tao wameka hizo ma dustbin wameziweka.
Wameka hizo dustbin, fai kuona tupa liters everywhere.
Litters everywhere na Nairobi ndio center ya business center.
True.
Au sio? Tuwacheze budogodogo kama Wakenya na tucooperate na Mosiria na tufanye kazi vizuri, au sio?
Manzee. Eh, kweli. Yeah man. So unaweza ambiaje wasee pale tuki?
Mimi naweza ambia wasee pale watu wenye wako na sana sana hii inaendelea sawa, watu wa viongozi wetu pale, machief pale, watu wa area, chief wako ni nani kwanza? Wewe kama chief unafaa unashughulikia raia.
True.
Wacha fanya kazi, wacha kuangalia mraia atasema nini. Mosiria angeangalia kitu yote wanasema, angekuwa give up kitambo sana.
Angekuwa ame give up kitambo.
Juu ni kushua hata kuna wale watu walikuwa wanamwambia ni aje we kule kitu kidogo.
Eh, ama threatens bado.
Ama threatens bado unamwambia wewe tukipatana na wewe tutakuminus.
Kufanya mbaya.
So kama kiongozi unafaa kuwa mtu courageous. Tumeona Mosiria pale ni mtu courage, akona ile courage fulani ile yenye ni ngumu sana kupata kwa local mwananchi hapa Kenya siku hizi. Siku hizi watu wanaishi na ile uoga fulani.
Kweli.
So mtu amejitolea pia kutumikia mraia pale na bagui.
Eh,
Hata mimi sijajua jamaa ni mkabila gani.
by the way, yeah.
Juu mtu anashughulikia kila gender na kila msee, kila tribe, uko wapi, uko wapi anashughulikia.
Kila mtu, eh.
So mimi nasema tu big up sana kwa Mosiria kwa kazi unafanya. Sisi mimi kama mkaaji, mimi nimefurahia na transformation yake.
Kweli. Yeah man. So mi kenye naweza ambia watu kwa street manzee, make sure unafanya kitu right at the right place at the right time. Wewe ukiwa pale hivyo kwa street unauza food, make sure hygiene ni kitu ya maana sana kwako.
Sana.
Juu once mtu atagonjeka juu ya kitu yenye umemuuzia na ijulikane ni wewe ulimuuzia, itakuwa ni noma kwako, si ndio?
Itakuwa noma kwako.
Na Mosiria manzee, big up sana manzee, ume transform Nairobi kenye hatukuwa tunajua maybe itakuja ku happen, unaona?
Hatuko tuna expect hata. Ndio sasa.
Juu hizo mwaka zote sijaipata, siona job kama hii, sijaiona.
Hakujai kuwa, hata mimi sijaiona. Sijaiona.
So ni kazi yenyewe mi naweza mu encourage bado aendelee.
Aendelee.
Aendelee kutufichulia vitu zenye zina happen. So umeona hata juzi juzi hapo hivyo tumeonaga hizi mahoteli zinakuwaga tao, unapata tao kuna hoteli zinapika kuku, kuna hizi makebab nini nini. So umeona vitu zilikuwa zinapikwa hapo vile ni vitu za ufala.
Zilikuwa zinapikwa hapo vile za ufala sana.
Eh, vitu chafu chafu manzee.
Yenye huwezi imagine.
So Mosiria, big up manzee, wewe endelea na kazi hata kama watu wanabongaje ama nini nini. Awe kazi iko best, watu wamesupport, si ndio?
Akazi. Watu wana support.
Yeah man, so wenye wamewatch video mpaka hapa hivi manze, tuna give it thanks. Alafu make sure umesubscribe kama ulikuwa umesahau, si ndio?
Au sio?
Yeah man.
Yeah, so until next time, God bless.
Alafu kuna mjamaa alitupiga support pale hivyo, by the way alituletea manini bag za hizi stand zetu.
Kuna jamaa tuletea pale bag za stand pale, big up manze.
Eh, fellow big up manze.
Ni fan love, unajua kama fan jo, ni impact kubwa sana, au sio?
Manze, eh.
Sisi support yote tutakubali.
Support yote tutakubali juu namba pia ndio iko hapo kwa screen, unaweza cheza na ka M-Pesa bado inaweza tu boost, ndio?
Au sio?
Yeah man.
Yeah, so until next time, God bless.
True that. Yeah man.